Hatua ya serikali ya kuweka ushuru unaotarajiwa kama amana ya mikopo imeonekana kuwafadhaisha viongozi wa upinzani. Wakiongea kwenye makao makuu ya chama cha People's Liberation chini ya mwavuli wa muungano wa upinzani, viongozi hao walishutumu serikali kwa kutumia mbinu zisizo wazi kupindua matumizi ya rasilimali za umma.
The primary objectives of this vehicle is to divert public resources away from Parliament, the Auditor General, and the people. This is more than simply daylight robbery. It is shameless thievery, the likes of which no nation on planet Earth has ever seen or should witness.
Wakitaja hatua hiyo kuwa ukiukaji wa katiba, viongozi hao wanalitaka bunge kuingilia kati kwa kukomesha matumizi ya ushuru unaotozwa umma kama amana.
Parliament must reclaim its authority and halt the illegal securitization of public taxes. 2, an independent audit into all SPVs being used to handle public resources.
Halikadhalika wanaitaka halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi kuharakisha uchunguzi kuhusu madai ya jaribio la kuwaua Seneta John Methu na Victor Munyaka wakati wa ziara yao katika kaunti ya Murang'a mwishoni wa juma lililopita.
We thank God for their protection. Otherwise, we would today be eulogizing them. We expect IPOA to treat this evidence with the grave concern that it deserves. Any attempt to unlawfully take the life of a human being, regardless of ethnicity, gender, or rank, ought to be condemned in the strongest terms possible.
Kuhusu chaguzi ndogo zijazo, viongozi hao walisema wameazimia kuwasilisha wawaniaji kwa pamoja.
It will start with the by-elections. We will be fielding joint candidates and we will be whipping this administration right from Banisa to Malava. We are prepared.
Halikadhalika, kundi hilo limepiga kamsa kuhusu kile wanachotaja kuwa uingizaji wa tani 25,000 za sukari kupitia bandari ya Mombasa kuelekea kiwanda kimoja cha sukari magharibi ya nchi. Wanasema sukari hiyo inayolengwa kupakiwa na kuuzwa humu nchini haifai kwa matumizi ya binadamu na wanataka shehena hiyo iharibiwe. Yusuf Farah, Darubini.